Magharibi magharibi hii Chama inawekwa tano, هدف جميل جدا، 1-1، 1-1 في المباراة اليوم.
Katika jangwa la nyasi za Afrika kuna nyota inayowaka. Jina lake ni Clatous Chota Chama, mfalme wa pasi za dhahabu. Akiwa na akili, miguu yake inacheza muziki wa mpira. Kwa Simba aliimba, kwa Yanga anaimba. Soka kwake ni nyimbo zisizokoma. Mwana wa Zambia alizaliwa Juni 18, 1991. Katika mitaa ya Lusaka alicheza, ndoto yake ikiwa angani. Akapenya dimbani, akakua, akawa msanii wa kweli, akapanda ghorofa la soka, akashika ndoto kwa mikono miwili. Alianza Zesco United kule Zambia nyumbani, akaonesha cheche, pasi zake zikawa hazina ya thamani. Kwa wepesi wa akili, mpira uwanjani kwake ulikuwa mwalimu. Ndipo Simba Sports Club wakasema, aje mfalme wetu huyu lazima afike. Mwaka 2018 Simba wakampokea kwa shangwe na mbwembwe, akaingia Msimbazi, akageuza pasi kuwa upanga wa ushindi, akatembea kwa fahari, akacheza kwa akili, akaandika historia, akawa mfalme wa viunga vya Kariakoo. Kwa jezi nyekundu akang'ara, akavunja ukuta wa mabeki, akatengeneza mabao, akafunga kwa weledi, akapita AS Vita, akawasha moto dhidi ya Al Ahly. Simba ilitesa, Chama akawa mfalme wa pasi. Ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara mara kadhaa, kombe la FA, ngao ya jamii kwa heshima, Simba Sports Club kufika robo fainali ya CAF Champions League. Haya ni baadhi ya mafanikio yake akiwa na wana Lunyasi. Uwanjani alikuwa fundi, pasi zake zilikuwa silaha. Lakini njia ya mfalme si laini, mawingu nayo hujikusanya. Presha ya mashabiki ilimuandama. Kila mechi macho yote kwake. Majeraha yaligonga mwili wake, lakini moyo wake haukutetereka. Masuala ya kimkataba yakamfanya apae hadi Morocco, lakini RS Berkane haikuwa himaya yake. Alirudi Simba kwa upendo ule ule. Mwaka 2023 upepo ulibadilika, historia ikaandikwa upya. Chama akavua nyekundu, akavaa kijani. Yanga ikamkaribisha kwa shangwe. Mashabiki wa Simba walibaki midomo wazi, wengine walimuona msaliti, lakini soka ni maisha, mchezaji ni msanii wa jukwaa lake. Akiwa Yanga bado anatembea kifua mbele, anatoa pasi kwa ustadi, anajenga mashambulizi kwa busara. Ushirikiano wake na wachezaji wenzie unaleta moto dimbani. Yanga inashinda, Chama anaimba, muziki wa soka haukomi. Kwa Yanga Sports Club bado anapambania mataji. Ubingwa wa Ligi Kuu Tanzania Bara bado unamuita. Kombe la FA linamsubiri. Ndoto yake ya kutoa ubingwa wa kimataifa iko mbele yake. Lakini umri wake unazidi kupanda, anahitaji kujituma zaidi. Mashabiki wa Simba bado wanamlilia, wengine wanamlaumu, majeraha yanamfuata, lakini moyo wake ni imara kama chuma. Clatous Chota Chama, jina lake limeandikwa kwa wino wa dhahabu katika vitabu vya soka la Tanzania, ataishi milele. Leo anacheza kwa Yanga, jana alicheza Simba, lakini soka halina mipaka. Mwanasoka hucheza popote penye ushindi. Chama ni msanii wa mpira, pasi zake ni mashairi. Uwanjani anacheza kwa akili, hofu hana mbele ya vita. Leo ni Yanga, jana ni Simba, lakini soka linamkumbatia. Kwa Chama, uwanja ni ubao wa sanaa na mpira ndio brush yake. Ni mimi Abdul Kadir Masa na hii ni kalamu ya Badru Mgomi.